Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na mada ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kujifunza na kupata video za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia tatizo la maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Chanzo cha tatizo hili ni nini na tiba yake ni ipi? Tazama video hii mpaka mwisho, utafahamu kila kitu. Wanawake wengi husumbuliwa na tatizo la maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi, hadi wengine kufikia hatua ya kushindwa kufanya chochote na kulazwa hospitalini. Je, chanzo cha tatizo hili ni nini? Endelea kufuatilia video hii mpaka mwisho ili uendelee kujifunza na kujua chanzo cha shida hii na tiba yake. Kwanza kabisa tuanzie hapa kwenye dalili za tatizo la maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Dalili za maumivu ya tumbo wakati wa hedhi ni pamoja na mwanamke kupata maumivu makali sana ya tumbo, mithili ya mtu anakuminya, kukugandamiza au kukatwa na kitu kikali chini ya kitovu chako. Maumivu ambayo huanza siku 1 hadi 3 kabla ya kipindi chako cha hedhi, hufikia masaa 24 baada ya kuanza kwa kipindi chako cha hedhi na kupungua kwa siku 2 hadi 3. Kupata maumivu ambayo husambaa nyuma ya mgongo, kiunoni na kwenye mapaja. Wanawake wengine pia hupatwa na tatizo la kichefuchefu na kutapika, maumivu makali ya kichwa, kizunguzungu na wengine kuharisha pia. Chanzo cha maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi. Shida hii inasababishwa na nini? Kwa nini wanawake wengine hupata maumivu makali sana ya tumbo? Na kwa nini wengine wanapata maumivu ya wastani? Unachotakiwa kufahamu ni kwamba wakati wa hedhi, tumbo la uzazi yani uterus hugandamizwa zaidi na kusinyaa, tunasema lina contract, mithili ya kukamuliwa ili kutoa nje uchafu ambao hauhitajiki tena. Sasa wakati mchakato huo unafanyika, ndipo tatizo la kupata maumivu ya tumbo huanzia hapo. Dutu zinazofanana na vichocheo au homoni za prostaglandins ndizo zinazohusika na kusababisha maumivu, mgandamizo na uchochezi zaidi ili kutoa uchafu ambao hauhitajiki tena ndani ya mji wa mimba. Sasa basi, uzalishwaji wa vichocheo hivi vya prostaglandins ambavyo huhusika katika mchakato mzima wa kuleta maumivu na mgandamizo ndani ya kuta na misuli ya mji wa mimba au uterus hutofautiana kiwango kati ya mwanamke mmoja na mwingine. Endapo prostaglandins zimezalishwa kwa kiwango kidogo sana, mwanamke hupata maumivu kidogo, lakini endapo zimezalishwa kwa kiwango kikubwa sana, ndipo mwili wa mwanamke hupatwa na maumivu makali zaidi. Na zipo sababu mbalimbali za kutokea kwa mabadiliko hayo na mwanamke kupata maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi. Na kwa kuliona hilo, nimekutajia baadhi ya sababu ambazo zinachangia hali hiyo. Twende moja kwa moja tutazame sababu hizo. Sababu ya kwanza, tatizo la endometriosis, ambapo kuta za ndani ya mji wa mimba huvimba, hali ambayo hupelekea kuta hizo kutokeza kwa nje, hasa kwenye maeneo kama vile kwenye mirija ya uzazi yani fallopian tubes, kwenye vifuko vya mayai yani ovaries, au kwenye tishu zinazofunika mfupa wa nyonga yani pelvis. Kuna tatizo la uvimbe kwenye kizazi fibroids. Uvimbe kwenye kizazi huweza kusababisha tatizo la maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana tatizo la endometriosis anaweza kupata maumivu makali sana ya hedhi. Mwanamke mwenye tatizo la uvimbe yani fibroids anaweza pia kupata tatizo la maumivu makali sana ya hedhi. Kuna tatizo ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama adenomyosis, ambapo tishu zinazofunika tumbo lako la uzazi yani uterus huanza kukua ndani ya kuta ya misuli ya uterus. Lakini pia kuna magonjwa kama ugonjwa wa PID au pelvic inflammatory disease, ukiwa na maana ya maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Wanawake wenye PID huweza kukumbwa pia na tatizo la maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi, hadi wengine kushindwa kufanywa kitu chochote, lakini wengine pia kufikia hadi hatua ya kulazwa hospitalini. Tatizo lingine ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama cervical stenosis.
Kwa wanawake wengine, mlango wa kizazi yani cervix huwa ni mdogo sana, hali ambayo husababisha shinikizo zaidi na mgandamizo mkubwa wakati wa uchafu au hedhi ukitolewa nje kutoka kwenye kizazi. Shinikizo hili huongeza maumivu zaidi ya tumbo wakati wa hedhi. Wanawake ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kupata maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Hapa nimekutajia baadhi ya wanawake au kundi la wanawake ambalo huwa linakuwa kwenye hatari zaidi ya kupatwa na tatizo hili la maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi. Kundi hilo ni pamoja na wanawake hawa wafuatao: wanawake wenye umri mdogo chini ya miaka 30, wanawake wanaoshambuliwa zaidi na magonjwa kama vile PID za mara kwa mara, wanawake wanaowahi kubalehe au wanaobalehe mapema kati ya umri wa miaka 11 au chini ya hapo, wanawake wanaovuja damu nyingi sana wakati wa hedhi, wanawake wenye mzunguko wa hedhi usio na tarehe maalum, yani wenye kubadilika badilika, hapa tunasema irregular menstrual cycles. Lakini pia wanawake waliopo kwenye familia ambazo zina historia ya watoto wa kike kupatwa na maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi, wanawake wanaovuta sigara, lakini pia wanawake wenye matatizo mengine kama wale ambao wanapata shida ya makovu au vidonda kwenye ovaries au kwenye mayai ambayo yanatoka kwenye mirija ya uzazi. Hili ni kundi la wanawake ambao wanaweza kukutana na maumivu makali sana wakati wa hedhi. Je, una shida hii na hujapata msaada wowote? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tuwasiliane ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na shida hii na umepata mwanga, umeelewa kidogo kuhusiana na tatizo hili. Lakini nakukumbusha tena, kama hujasubscribe, bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kujifunza na kupata makala za staili hii kila tunapozitoa. Asante kwa kutazama video hii. See you the next sessions. Asante.